Huyu mwanao hana mbegu huyo.
Ah, huyu nitamrekebisha huyu. Ni hapa. Ah, ni hapa bibi. Ni hapa umene maandiko hapa Makini Natural Therapy and Research. Do you know English?
Ni
Okay.
Okay, kama mara kwanza kuja hapa kwa daktari ni 500.
Ni 500.
Unaandikisha kwa 500 alafu tunamwona daktari ndani.
Nitalipa babu. I have money. I have money here. I'll pay. Then huyu aende huko. Sawa sawa. I'll pay through my phone. I'll pay through my phone. I know English by the way. Anaitwa Barakale huyu.
Ehe.
Na huyu anaitwa Sophie.
Okay.
Yeah, they have punctured. No thing, they're not produce everything.
Couples sawa?
Hmm?
Couples.
Ah, ni couples, yeah.
Wanandoa, wanandoa, sisi si couples, wanandoa.
Ni wanandoa eh. 4 good years, but nothing. Ah, I want to see doctor.
Sasa tutasubiri kidogo pale.
Haya.
Mama, ngoja kwanza usafirishwe hata kimbele mbele. Kwanza tuonyeshe daktari kwanza. Eh, daktari wapi? Oh, hapa. Ah, ingia ndani. Follow me. Ingia mara moja, ingia hapa. Sophie yuko hapa. Ndoni hapa. Mata kunifanya kama mpumbavu miaka yote nasemeka mimi ndo nasengenywa kukaa hapa. Kaa hapa. Eh, kaa pale. Sura ambayo nakufa utaki. Ah, daktari.
Naam.
Habari gani babu?
Karibuni sana.
Hapa ndo Dr. Mangige.
Hapa ndio Dr. Isaac Magige Makini Herbal Clinic.
Makini. Ah, shukrani sana babu.
Naam, naam, naam.
Nimekuja na hawa watu wangu hawa.
Naam.
Wana shida miaka 4 sasa wameoana hawa. Hakuna hata mjukuu sijapata. Nataka mjukuu hapa. Lakini nakuja kwako nikaambiwa nikija kwako tiba nishapata.
Basi ni kweli kabisa Nyanyarukia, karibu sana, ama naweza nikasema karibuni. Hapo sio na shaka. Hapa ndio umefika Makini Herbal.
Manake sasa nauliza kwanza swali moja, kati ya huyu na huyu nani mwenye shida?
Sasa
Huyu wewe hapo.
Eh.
kitu cha kufanya, naomba kwanza mtulize hasira na jueni tu kwamba mmefika kwa daktari, na hapa mtaweza kupata tutaweza kutatua hali zote ambazo zimekuwa zinawakabili.
Ndio daktari, ndio. Eh.
Ni vizuri tuweze kuelewa kwamba katika masuala ya uzazi, uzazi huwa uko pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Sio mambo ya kuanza kurushiana vidole kusema kwamba labda huyu ndio mwenye matatizo ama ni huyu mwenye matatizo. Maanake kurushiana vidole haitakuwa ni suluhu. Makini Herbal Clinic tuko na laboratory ambayo iko very well equipped na tutaweza kuwapima hawa wote tuweze kujua tatizo liko wapi. Kwa mfano upande wa wanaume, mwanaume tutaanza kwa kumpima mbegu zake, zile sperm zake.
Ndio.
Kipimo kinafahamika kama seminalysis. Hicho kipimo kitaweza kutupatia nafasi ya kujua tatizo lake liko wapi. Kwa mfano kama tutapata kwamba ana upungufu wa mbegu za kiume, hiyo condition inafahamika kama oligospermia. Na kuna condition nyingine ambayo huwa inawatia hofu sana wanaume, condition inayofahamika kama azoospermia. Azoospermia ni kwamba mwanaume anapatikana akiwa hana mbegu kabisa, sperm count inakuwa ni zero.
Kabisa. Ah.
Lakini hata kama itapatikana kwamba ni azoospermia, sperm count ni zero, isikutie shaka, maanake wanaume wengi huwa wanaona kama ni hukumu ya kifo, anaona kama labda hali yake haiwezi kuwa reverse na kuwa sawa. Lakini hapa Makini Herbal Clinic, wagonjwa wote wenye matatizo ya uzazi upande wa wanaume na wanawake tunawapokea na tunawapatia
Ndio.